Ni barabara inayotoka kwa Sadala kwenda Uswaa, barabara ambayo ni kilomita 10. Kwenye barabara hii tayari nilishasema bungeni kuiombea kujengwa kwa kiwango cha lami kwa sababu ya umuhimu mkubwa wa barabara hii. Lakini serikali imeahidi kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupa kwa kweli kipindi cha mwaka huu wa fedha barabara nyingi. Lakini kwa barabara hii haijapata fedha ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini tumeona kwa sababu eneo hili ni kero, hili la kupandwa hapa, barabara kwanza ni finyu, lakini imekuwa kero kubwa, wakina mama wengine wanazalia hapo, bidhaa zinaharibikia hapo, magari yanakwama hapo, hasa kipindi cha mvua. Tukaona tutenge fedha kwanza tuijenge barabara hii, kuitanua, lakini kuweka miundombinu ambayo inaweza kuwezesha barabara hii iweze kupitika. Na tayari tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya mimi kupeleka kilio cha wananchi wa kata hii ya Uroki, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na tayari zimeshaingia na mchakato wa manunuzi umekwisha kuanza, na muda si mrefu kazi ya kutengeneza kwa kutanua, lakini kutengeneza barabara kwa maana ya kuweka zege ngumu ambayo itawezesha magari yasipate tabu. Mkandarasi ameshapatikana, wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha ili kazi iweze kuanza na wananchi wa Uroki waweze kupita eneo hili likiwa salama. Barabara hii ni muhimu sana, ndio barabara inayotoa chakula kwenda kwa Sadala, lakini ndio barabara ambayo wananchi wanaitumia kwenda hospitali ya wilaya. Ndio huduma nyingi zinazopatikana kwenye ofisi ya halmashauri lazima wapite barabara hii. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana, ndio maana pamoja na kwamba serikali imetupa fedha, bado naendelea kumlilia Mheshimiwa Waziri kwamba barabara hii aliniahidi itajengwa kwa kiwango cha lami iweze kujengwa kutoka hapa kwa Sadala kwenda Uroki kilomita 10 tu. Mimi naamini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atasikia kilio cha wana Uroki, atasikia kilio cha wananchi wa Hai, ili baada ya kukamilika hii imaliziwe kwa kujengwa kwa kiwango cha lami.
Mimi naitwa Cosmas Paulo Pisi, ni technician katika barabara, ni technician wa TARURA wilaya ya Hai. Nasimamia miundombinu kwa upande wa TARURA. Barabara hii ya Kwasadala Uswaa kama mbunge alivyosema ina kilomita 10. Kwa kipindi hiki cha matengenezo kwa mwaka huu wa fedha, tunatengeneza hii kona ya hapo juu, tunakata barabara kwa kupanua. Umbali tunaofanyiwa kazi katika kona hiyo ni mita 400. Mita hiyo itapanuliwa na kujengwa mfereji wa mawe pembeni kwa ajili ya maji ya mafuriko, maji ya mvua, ili hiyo miundombinu isiharibike wakati wa ikikamilika matengenezo yake. Kwa kazi hiyo sasa hivi katika hatua ya manunuzi, ikikamilika, mara itakapokamilika kazi itaanza mara moja.
Naitwa Jacob Swai, ni mwenyekiti kijiji cha Uswaa. Nashukuru kwanza ugeni tuliopata mbunge wetu na timu nzima ambayo iko mbele yetu hapa. Kwa kweli tuna kilio kikubwa cha barabara ya Uswaa, kwani barabara ya Uswaa ni mzalishaji mkuu wa mazao. Tukianzia na tambarare kule, tunalima tambarare. Kipindi cha mvua hapa hatuendi porini, tunazunguka juu kule. Na mama wanapata shida mno hata sokoni. Nauli wanafikishiwa mpaka 2000 kupelekewa mzigo wao sokoni, au mtu kupanda gari kwenda kwa Sadala shilingi 2000. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa taarifa ambayo tumepata kwa mbunge wetu na serikali ya Mama Samia kwa ujumla. Tunasubiri kwa hamu tulichoelezwa na mbunge kifanyike, kwani tuna kiu kubwa ya barabara.